Niseme ukweli, nimeshangaa Jafo kuandika stendi hii kwa jina langu. Sifurahii sana majina yangu kutumika kwa sababu huwa naogopa kitu kimoja. Mnaweza mkaandika jina Magufuli stendi, halafu wananchi masikini wa machinga na nani wakawa wananyanyaswa hapa. Mimi nilichaguliwa na wananchi hawa wanyonge. Nilichaguliwa na wananchi wa kawaida. Nimetoa hela bilioni 50.95 kwa ajili ya wananchi hawa wadogo. Lakini mara nyingi, sina uhakika hapa, lakini mara nyingi vitu hivi vizuri vinavyotengenezwa, vinavyokamilika, wamachinga wanafukuzwa, watu wa kawaida wanafukuzwa. Na ndiyo maana nitaumia sana kama wananchi hawa wanyonge watakuwa wanafukuzwa, halafu mmeandika stendi ya Magufuli. Maana yake itakuwa inaonyesha Magufuli ndiye anawafukuza hawa wa machinga. Sitakubali. Nataka sasa yafanyike haya ambayo mimi Magufuli nataka yafanyike hapa. Nataka hii stendi itakapoanza hawa wa machinga wasifukuzwe kwa sababu ni kwao. Wananchi hawa wanyonge wasifukuzwe, muwatengenezee utaratibu, kwa sababu kama kuna mabasi 3,000 yanaingia haya na yatakuwa yamepakia abiria, hao abiria wakanunue chakula kwa wamachinga. Wenye hela nyingi ndio waende kwenye hoteli, lakini hata mihogo ya mamalishe nayo inunuliwe, viazi navyo vinunuliwe, matikiti maji nayo yanunuliwe. Hiyo ndiyo itakuwa ni serikali inayojali wananchi wake. Nasema uongo ndugu zangu wa machinga? Au hamtaki kufanya kazi hapa? Wangapi basi niwaone hata mnanyosha mikono.
Rais Magufuli alikuwa na udhubutu wa kuweza kukemea mambo ambayo yalikuwa yanajitokeza katika taifa letu na katika sisi wenyewe wa Tanzania. Hapa alikuwa na uweza kufuatilia na kusikiliza watu wa chini kwenye ngazi ya chini, jambo ambalo tunalimisi sana. Jina naitwa Godfrey Emmanuel, ni mkazi wa Mbagala. Katika miaka 5 bila marehemu John Pombe Magufuli, kwanza tunamkumbuka kwa mambo mengi ambayo ameyafanya. Tunapozungumzia nidhamu, ni rais ambaye aliweza kusimamia nidhamu vizuri katika uongozi wake wa miaka 6 ambayo tuliweza kuiona anaiongoza. Lakini pia kwenye usimamizi kwa maana ya sauti kama kiongozi, naweza nikasema kwamba Rais Magufuli alikuwa na sauti kama kiongozi, kitu ambacho tunakimisi kwamba Rais Magufuli alikuwa na udhubutu wa kuweza kukemea mambo ambayo yalikuwa yanajitokeza katika taifa letu na katika sisi wenyewe wa Tanzania. Lakini pia engo nyingine ambayo Rais Magufuli aliifanya ni katika swala la ulinzi na usalama. Katika engo ya ulinzi na usalama alijitahidi kuhakikisha wananchi wetu, sisi kama wananchi tunaishi vizuri dhidi ya wahalifu katika mipaka ya nchi yetu. Hilo aliweza kulisimamia vizuri. Lakini pia ambacho aliweza kukifanya Rais John Pombe Magufuli ni namna ambavyo alikuwa na uweza kufuatilia na kusikiliza watu wa chini kwenye ngazi ya chini, jambo ambalo tunalimisi sana kwamba ifike wakati kwamba viongozi wanapokuwa wamepata mamlaka wasikilize watu wa chini. Tabaka la chini kwa sasa limekosa usikilizwaji wa namna ya utatuzi wa kero zao. Namna ya utatuzi wa kero zao nikiwa na maana kwamba hili tabaka la chini ndilo linalojenga nchi. Inapofikia rais kwamba anashindwa kuwa na watu ambao wanaweza wakachukua maoni ya watu wa chini kuyafikisha juu, ina maana kiunganishi kati ya serikali na jamii inakuwa inakosekana. Siwezi kusema kwamba aliyekuja kukamata mikoba yake kwa sasa kwamba anaenda vibaya, hapana, ila azidishe Haya mahusiano kati ya tabaka la chini na la juu. Kwa mfano hata leo tunapozungumzia kwa mfano wafanyabiashara, tuliona Rais Magufuli alikuwa na uwezo wa kudhubutu kusema ili tabaka la wafanyabiashara lilisababishwa na sisi wenyewe wanasiasa. Kwa hiyo kuna haja kubwa ya kutengeneza miundombinu bora dhidi ya hao watu wa chini kuhakikisha wanaweza kutatuliwa kero zao ili wafanye shughuli zao za kibiashara bila kubuguziwa, kwa sababu ni sehemu ya sisi kama viongozi tulijisahau kuweza kuwatengenezea mazingira bora ya kuweza kufanya shughuli zao. Sasa ifike wakati kama viongozi tusione hawa watu kwamba ni wa kupuuzwa tu, kwa sababu ni tabaka ambalo linakuwa siku hadi siku. Kwa hiyo tunamkumbuka kwa hayo machache ambayo naweza nikayagusia.
Kwa majina naitwa Mr. Isa Ali Othman, mimi ni mwanasheria. Mheshimiwa Magufuli tunamkumbuka kwa mengi. Kwanza kabisa ni ile miradi ya kimkakati. Miradi ya kimkakati kwa mfano bwawa la Mwalimu Nyerere alivyolianzisha, SGR Standard Gauge Railway, mabarabara alifanya vizuri kuanzisha hiyo miradi mikubwa ya kimkakati, vile vile na kuwapigania wanyonge, watu wa hali ya chini, underprivileged people, kuwasemea, kuhakikisha kwamba Tanzania inasonga mbele, inapata maendeleo makubwa. Lakini kwa mipango yake Mwenyezi Mungu akamchukua, lakini hakuna kilichosimama kwa sababu mrisi wake successor Mama Samia Suluhu Hassan Doctor kwa kweli ana excel yeye. Yote ambayo Magufuli ameanzisha anayaendeleza, hakuna kilichokwama, kila kitu kinaenda vizuri. Mama amejenga mashule mengi, anaendelea kujenga masekondari, mahospitali, equipment za kutosha, mabarabara anaendeleza, reli hii inaendelea, bwawa la Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo kiukweli tunachosema tu kwamba Magufuli aliweka msingi na mama anaendeleza na mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo tunaenda vizuri. Kwa hiyo tunamkumbuka Magufuli kwa sababu aliweka msingi.
Naitwa Juma Onesphore Francis, maarufu naitwa Mtumishi. Ameleta vitu ambavyo tulikuwa tunaviona kwa nchi za wenzetu. Amethubutu kuonyesha SGR na vitu vingine. Kulikuwa na sheria ya kwamba baa zote zifunguliwe saa 10. Sawa? Lakini sasa hivi fanya research, waandishi wa habari, mmonyoko umekuwa mwingi, baa zinafunguliwa asubuhi, watu wanalewa, hawafanyi kazi, hawafanyi nini. Swala hilo limepotelea wapi? Vijana wetu wameharibikia hapo. Tunaomba uzalendo urudi kama ulivyokuwa zamani.